Na lingine ninaomba katika uongozi wa UWT akina mama, makatibu wa matawi, tunaomba wote tuhakikishe tumelipa hizo ada na kwenye usajili tuwe tumejiingiza. Na pili, naomba kwenye kamati ya utekelezaji wajumbe wale wote nihakikishe kwamba tukutane na tukahakikishe kila mmoja ana kadi na amelipia ada. Naomba hilo katibu, nitajitahidi kuhamasisha kamati tekelezaji tukutane, tujuane kama ni kweli wote tumelipia hizo ada na tupo ndani ya mfumo. Hilo nilikuwa naliomba kwa.
Kina mama safi.
Safi.
Kwanza nishukuru kwa taarifa ambayo tumeisikia kwamba wenzetu wa vyama vya upinzani wanatembea nyumba kwa nyumba. Tuliona hata pale kwetu Chandarua, tuliona gari limepita, tukawa tunashangaa nini tena, hawa nini tena. Hatukujua wapi wameishia. Kumbe inaonekana walikokuwa wamefika basi labda na kule watafanya utaratibu wa kutembea nyumba kwa nyumba. Sajili yule mteama. Kama wale wanatembea nyumba kwa nyumba, sisi tuna uwezo wa kukusanya, tuna vikundi vya kina mama, wako kina mama, tunapoelekeza kwenye usajili wako tayari kusajiliwa. Kwa hiyo tungeweza kukusanya vikundi kwa mabalozi, tukakusanya jamani, balozi vikundi viwili, tukakutana mara pamoja. Tumuite yule mteama afike ili aje asajili wakawa wengi, ili kata yetu iweze kuinuka. Tunakusanya tena vikundi vingine. Watakaoweza kufika kwenye ofisi ya chama kama hapa itakuwa ni vizuri, maana kuna vikundi vingine ambavyo vipo karibu na ofisi ya chama, lakini vingine viko mbali. Kwa vile viko mbali, tungeweka umoja, tukusanye kwanza vikundi vya kina mama. Kina mama ndio jeshi kubwa. Tukikusanya vikundi vya kina mama wengi, wakasajiliwa wengi, tayari tutakuwa tumeshapata jeshi kubwa. Tukija kuongeza na kina baba, tayari kata Mshangano tutaweza kuchukua ushindi mkubwa kwenye wanachama walio hai ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Tukawa tumepita tu kuhamasisha majumbani na siku gani wanachama mje kwa balozi ili msajiliwe. Walikuja mpaka saa 1 hadi mpaka Jonas anasema jamani, saa hizi naona giza, turudi kesho tuje tena, na walikuja tena mpaka siku ya pili. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata kwenye UWT tufanye hivyo kwenye ubalozi hadi ubalozi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa balozi, lakini nafanya kazi tena kwenye balozi ile ile, napita kuhamasisha watu, jamani, leo usajili, leo usajili. Kama ukapita kumhamasisha mwananchi wako, jamani, kuna 1 2 3 1 2 3, na anakuelewa. Hata wapinzani wakipita kuweka sumu, kuna balozi wao wapi? Kuna mwenyekiti wao wapi?
Wanasema ili taarifa zikae vizuri inatakiwa mtu aanze, yani anaposajiliwa upya ndio taarifa yake inakaa vizuri. Kwa mfano kama ndo anaingizwa kwenye chama na kwenye jumuiya anaingizwa pale pale. Hii ya kusema aliyesajiliwa kwenye chama uje umweke taarifa zake sasa uingize taarifa zake za kwenye jumuiya, tunasema zina changamoto. Kuna baadhi ya watu, mimi nisidanganye, wana kadi za UWT. Nikamwambia jamani, turudishe mpaka atakapopata kadi ya chama, amekataa. Amesema mimi naikaa nayo, nitafutie kadi ya chama niletee. Kadi za chama shida tuzipati.
Pale
Mara mwisho nimeongea na katibu akasema kadi bado hazijafika. Niliuliza zote za chama na jumuiya.
Tumelielewa jambo, basi tuseme tu kwa pamoja.
Mgeni wetu ambaye ndio mlezi wetu, labda nijitambulishe kwa upande wa wewe, naitwa Maele Petro, mwenyekiti wa mtaa wa Mshangano. Niombe tu ajenda ambayo iko mezani juu ya usajili. Nadhani usajili ndio mizizi. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa mtaa siko nyuma juu ya huo usajili, na niseme tu kwenye upande wa chama ngazi ya tawi tumeshirikiana, lakini mimi ninaamini sio mwenyekiti wa mtaa peke yake, maanake tuna ODC. Tunapounganisha ODC maanake ni kata. Kwa hiyo mimi niseme tu kama mwenyekiti wa mtaa kuwa tuko pamoja na kwenye jambo hili, kama kuna kikwazo chochote ambacho kitahusisha kwenye kata, basi niambiwe na mimi nitashiriki 100%. Nakumbuka katibu hapo uliwahi kuniomba, sikumbuki kama ile ahadi, niliwahi kupata taarifa kuwa kuna uwezekano wa kuunganisha hata hizi simu ambazo tunazo, kwamba ikawa kama ni M-Pesa, maana simu yote inaweza katoa M-Pesa, lakini kama kuna uwezekano wa kuunganisha hata simu zetu hizi, maana sisi tunakaa na watu, inawezekana katika nyumba unahitaji kusajiliwa, basi unasajiliwa, basi nenda kalipia hata sehemu fulani. Hilo mimi na mimi nilikuwa naliomba mlezi wetu, kama kuna uwezekano wa kuziongeza simu, hata hizi simu zilizo zikapewa uwezo wa kusajili, tungepewa hilo ili mwisho wa siku sije kaonekana tuko nyuma wakati tuna nia lakini nyenzo tunakosa. Kwa hiyo niombe tu mwenyekiti wa kata, kama ulivyosema, mimi siku yoyote mtakapokuja kwenye mtaa wangu, na kama sio mtaa, hata mkiniambia twende mtaa wa Chandarua sehemu yoyote, Mimi nitatoa ushirikiano wa 100%.
Na kuanzia sasa ndani ya kipindi aidha cha miezi mitatu tuwe angalau tumehakikisha tumesajili, tumehamasisha wanachama angalau kila tawi tukipata idadi ya watu 15 15, maana yake tutakuwa tumefanya nini? Tumevuka lengo kwa awamu ya kwanza. Tutakapokuwa tunaendelea hivi mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa sita labda mwakani, tutakuwa tumeshavuka nini? Tumevuka malengo makubwa. Tutakapokuwa tunaenda kwenye chaguzi zetu za serikali za mitaa, yani tutakuwa sisi tumeshakuwa tumeimarika, wanachama wako wa kutosha, na tunakwenda kuwachagua viongozi tunaowahitaji kadiri muongozo na taratibu na kanuni za chama zinavyosema. Maana ukiwa nje ya mfumo na kuwa sio mjumbe au sio mwanachama, huwezi kuwa na fursa ya kumpigia kura mwenyekiti wako wa mtaa au kumpigia kiongozi unayemhitaji. Kwa hiyo tutoke na maazimio hapa hapa kwamba tunatoka na sura ya kwamba tunakwenda kupambana kuhakikisha hili jambo la usajili wa wanachama wa UWT kutoka nafasi iliyoko ya chini kupanda juu, tukubaliane.